Karibu sana kwenye taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Kinachonisukuma kwa kukupa taarifa hii ni kuhusiana na ukubwa au kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea dhidi ya makocha bora Afrika, ikiwa ni miongoni mwa makocha wawili ambao wameshika nafasi katika nafasi 15. Nikianza na nafasi ya kwanza yupo Pitso Mosimane kutoka Al Ahly, nafasi ya pili ni Monie Chaban Esperance ya Tunisia, nafasi ya tatu ikiwa ni Faouzi Benzarti kutoka Wydad, nafasi ya nne ikiwa ni Makoba Migot Rulani Mokwena Steve Komphela kutoka Sundowns, nafasi ya tano akiwa ameishika Didier Gomes da Rosa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, nafasi ya sita ikiwa ni Florent Ibenge kutoka Vita, nafasi ya saba ni Lamine Ndiaye kutoka Horoya, nafasi ya nane ni Ben Kasi kutoka Amazulu, nafasi ya tisa ni Abubakar kutoka Coton Sport, nafasi ya 10 ni Nabil Kok kutoka AS Terif, nafasi ya 11 ni Sibwa Hassan kutoka Ura FC, nafasi ya 12 ni Waswa Bosa kutoka Esperance FC, nafasi ya 13 ni George Lwandamina kutoka Azam, nafasi ya 14 ni Samuel kutoka Heart of Oaks, nafasi ya 15 ikiwa ni Kalisto Pasuwa kutoka Big Bullet. Hiyo ni orodha ya makocha bora barani Afrika, ikiwa ndani ya Afrika pia au katika vilabu vyetu ambavyo vimeendelea kushika nafasi nzuri, nikizungumzia Azam FC, klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pamoja na Young Africa, Didier Gomes da Rosa pamoja na George Lwandamina wamekuwa ni miongoni mwa makocha ambao wapo katika nafasi nzuri, lakini Didier Gomes da Rosa ndiye ameonekana kushika nafasi ya 5 katika zile nafasi 10 za haraka haraka. Na baada ya kupata taarifa hiyo, basi nikaona nitazamie baadhi ya mashabiki mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na kuwa ni miongoni mwa makocha bora, ambapo akitajwa ni kocha nambari 5 katika ubora barani Afrika, lakini pia wamekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye huwa anasaidia klabu pale ambapo anapata nafasi ya kuisaidia klabu kama kocha mkuu. Kwa hiyo taarifa kubwa ni kuhusiana na Didier Gomes da Rosa kuweza kushika nafasi kuu ya 5 katika makocha 15 bora barani Afrika. Gomez atua na hilo ambalo ameweza kutua nalo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa faraja walio wengi, lakini pia mashabiki wa Simba wakiweza kusema huyu ni kocha na ni zaidi ya kocha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haijalishi matatizo yanatokea wapi na yanakuwa wapi, lakini ameonyesha kiwango chake bora kushika nafasi ya 5. Katika sehemu nyingine ambao wamewekea mkazo ni kuhusiana na kile ambacho anakifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ameonekana ni kocha asiyekata tamaa, haijalishi ni matatizo mangapi anayoyapitia, na hii ndiyo maana akaitwa kocha nambari 5, akapewa nafasi ya kocha wa 5 barani Afrika kutokana na kazi yake ambayo amekuwa akiifanya. Je, kocha Nasri Nabi yeye nafasi yake ni ipi katika makocha bora wa Afrika? Hicho ndicho ambacho anakiuza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na pia unaweza tuandikia nafasi maoni yako kuhusiana na nafasi aliyopewa Didier Gomes da Rosa kuwa kocha bora nambari 5 ndani ya bara la Afrika. Ni sahihi yeye kupewa nafasi hiyo au sio sahihi? Tutasoma maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa zote ambazo tunaendelea kuzitoa muda wote, wakati wote. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kututembelea kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.